Kufuru, udanganyifu kwa umma, majority deception, pamoja na dharau isiyoelezeka. Hayo ni baadhi ya makosa anayohukumiwa nayo Asake, mwanamuziki nguli kutoka Nigeria, na watumiaji wa mtandao wa kijamii hasa mtandao wa X na Instagram. Wanasema eti hii si mara ya kwanza kwa mwanamuziki huyo kuonesha picha au video zenye ukakasi wa kuikashifu imani ya Kikristo. Ya kwanza ilikuwa Bandana, wimbo ambao hivi sasa una watazamaji zaidi ya milioni 120 katika mtandao wa YouTube. Je, katika sakata hili wanaomuhukumu Asake kuwa anamkufuru Mungu wako sahihi? Jina langu ni Daniel na hii ni Daniel Podcast. Asake kutoka Nigeria ameachia video ya wimbo wa Only Me, wimbo ambao zaidi unamwelezea yeye na mtindo wa maisha ya watu wengi ambao wamepambana from zero to hero wanaouishi. Ukisoma na kuyaelewa mashairi ya wimbo huu utaona jinsi gani Asake anaeleza namna anavyohangaika kukamilisha kila kitu yeye mwenyewe pasi na kutegemea mtu au kitu chochote. Only me, go handle all the bills, only me. I don't pay my dues, only me. Asake anatueleza kuwa yeye mwenyewe analipa bills na kuelewa familia yake kiuchumi na wala hategemei mtu mwingine. Ipo verse nyingine ambayo imeimbwa kwa pijini ya Yoruba, lakini ukitafsiri kwa Kiingereza inasema, I'm losing sleep over nobody, I go alone, taking no baggage. If you put body, collateral damage. Hapa Asake anatueleza juu ya nguvu alizonazo katika kujilinda yeye mwenyewe, wanaomzunguka pamoja na kile anachokiamini. Verse hii inamaanisha hakuna anayemhofu kwa lolote lile, na hata anapotembea basi habebi mizigo yoyote. Hapa huenda akawa amemaanisha vitu vya ndani zaidi, tofauti na mizigo ambayo sisi tunaweza kuifikiria. Mstari unaofuata Asake anatuarifu ikiwa mtu atajaribu kuingilia mambo yake, basi mtu huyo yeye atadili naye vizuri, collateral damage. Kwa ujumla, wimbo wa Only Me wa Asake ni wimbo unaozungumzia pesa kama ishara ya mafanikio, nguvu au uwezo wa kujisimamia na kusimamia majukumu yanayotuzunguka. Bila shaka mtazamaji utakuwa umenielewa vyema kuhusu maana ya wimbo. Sasa twende sambamba katika sehemu ya pili. Asake amekuja kuwashangaza watu wengi baada ya kutoa video ya wimbo huu wa Only Me, baada ya wimbo huo kuwa na picha zenye maudhui ya imani ya Kikristo, huku wengi wakisema kwamba maudhui hayo hayakulenga kuboresha jamii au kuimarisha imani ya dini hiyo, bali yanapotosha na kuleta dharau. Ndani ya video hii, Asake anaonekana akiwa amevalia mavazi nadhifu yanayomwakisi yeye kuwa ni kasisi au kiongozi wa kanisa, huku akiwa anaendesha misa inayoambatana na ushiriki wa Ekaristi Takatifu. Pia vielelezo vingi vya wazi, mfano msalaba, mishumaa, rosari, vikombe vya kikanisa, kuonekana kwa halo au unaweza kuiita pete ya mwanga kwa tafsiri nyepesi, pete ambayo inamwakilisha Yesu Kristo na watakatifu waliochaguliwa na Mungu mwenyewe. Hivyo vyote vinatoa ushahidi wa wazi kuwa imani iliyoonyeshwa hapo ni ya Kikristo. Ndani ya misa ya Asake, badala ya waumini kula mikate na kunywa damu ya Bwana Yesu Kristo, huko waumini wanapokea hela pamoja na vito vyenye mfano wa vipande vya dhahabu. Si hivyo tu, picha zingine zinamuonyesha Asake akiwa amevalia pamba nzuri, yupo ndani ya kuta za kanisa ambazo zimepambwa na kupendezeshwa kwa fedha zisizo na idadi, huku waliokuwa waumini wake wakicheza kwa madaha na minyumbuliko ambayo watu wengi wameitafsiri kuwa haina staa ya kutumika ndani ya kanisa. Zipo zingine ambazo zinamuonyesha kasisi Asake akiwa anatoa mapepo kwa kuwamwagia waumini wake vibunda vya pesa. Kumbuka pale mwanzo wakati wimbo huu unaanza, wanaonekana waumini wakiwa wamenyosha mikono na kinga pesa, huku wakiimba maneno haya: we get money money, we get money money, yani tunapata pesa, tunapata pesa. Ukweli ni kwamba hicho ndicho alichokipata. Asake anaonekana akiwamwagia pesa nyingi waumini wake, nao wanaanguka chini na kugalagala kama mtu anayetokwa na mapepo wachafu. Muziki ni kazi ya sanaa, na kwa namna moja au nyingine sanaa haifungwi na mazingira yanayoizunguka. Sanaa iko huru. Alichokifanya Asake katika wimbo wa Only Me ni kazi ya kisanaa, ambapo yeye mwenyewe ametumia maudhui yanayolandana na imani ya Kikristo kufikisha ujumbe kwa jamii anayoihudumia.
Au labda tuseme pengine Asake ameturahisishia kwa tafsiri na kuwafichua wale makasisi na manabii ambao wanahubiri kuhusu unabii wa ukifanya hivi ama ukifanya vile utapata pesa nyingi au mafanikio mengi katika maisha yako, kwa kuamua kuonesha wazi kuwa kanisa la leo halilengi tu kukuhudumia kiimani bali hata kiuchumi. Au pengine Asake ametuonyesha wazi ukweli ulio mchungu kuwa Wakristo wengine hawalipuki mapepo kwa kuombewa na kupokea neema, bali wanalipuka mapepo kama sehemu tu ya kuwazubaisha wengine ambao wapo ndani ya kanisa, yani maigizo. Au labda Asake ametuonyesha kuwa wapo mabinti wengine wazuri, warembo, wanaoingia kanisani na vipisi vya nguo na hamna mtu anayeshughulika nao. Mimi sijui, lakini hayo yote yanaweza kuwa majibu ya swali nililokuuliza hapo mwanzo. Je, wanaomtuhumu Asake kuwa amemkufuru Mungu wako sahihi? Au ndiyo kusema wameshindwa kuileta video ile katika uhalisia wa maisha ya kila siku? Naomba majibu yako kwenye uwanja wa comment. Mwisho kabisa, audio version ya wimbo wa Only Me ilitoka mwanzoni kabisa mwa mwezi wa pili ikiwa katika mfumo wa visualizer, na video yake ina muda mfupi sana tangu iachiwe katika mtandao wa YouTube. Ina views zaidi ya 700,000. Director wa video hii ni Tigi Omori. Pia tangu kuachiwa kwa video hiyo pamoja na gumzo lote ambayo limesababishia kwa jamii, shirika la utangazaji wa BBC wamejaribu kuwasiliana na uongozi wa Asake, lakini hakuna majibu ya kueleweka. Jina langu ni Daniel na hii ni Daniel Podcast.